Yes, Twalib katika tie break leo bwana, another day another triple double. Kama kawa viumbe vya kule NBA vimeendelea kufanya maajabu mwaka huu. Triple double zimekuwa za kutosha sana. Ni siku nyingine tena ambayo LeBron James leo alipiga triple double nyingine ikiwa ni ya nne, ikiwa ni ya tatu katika mechi nne za alizocheza hivi karibuni na ni ya 16 kwa msimu huu. Yes. LeBron James amepiga triple double hiyo leo katika ushindi dhidi ya timu ngumu ya Milwaukee Bucks kwa vikapu 124 kwa 117. LBJ kama ambavyo anafahamika alifunga points 40, rebounds 12 pamoja na assist 10 katika mechi hiyo ambayo Cavs walau waliendelea kupata ushindi. Giannis Antetokounmpo wa Milwaukee Bucks alifunga points 37 leo, lakini haikumwezesha kushinda ama kuwashinda timu ya Cleveland Cavaliers. Upande mwingine, another triple double kwa Rookie of the Year, na hii inakuwa ni ya tisa. Hapa namzungumzia Ben Simmons ambaye leo alipiga points 11, rebounds 12 na assist 15, wakati ambapo Philadelphia 76ers waliwafunga Charlotte Hornets kwa points 108 kwa 94. Mcameroon Joel Embiid ameendelea kushine akifunga points 25 na kudaka rebounds 19. Golden State Warriors mambo sio mazuri wakiwa na majeruhi wengi. Masuperstar wa Golden State Warriors wamekuwa na wakati mgumu baada ya kuwa wameumia mara kwa mara. Steph Curry yuko nje, Kevin Durant yuko nje, Klay Thompson yuko nje, and Draymond Green leo aliumia katika mechi hiyo na kuongeza idadi ya majeruhi, na Warriors walifungwa na timu ya San Antonio Spurs kwa point 89 kwa 75. Ni mara ya kwanza mwaka huu kwa Spurs kuwafunga timu ya Golden State Warriors, na katika michezo minne waliocheza wameshinda mmoja tu ambao ndio huu uliochezwa alfajiri ya leo. Asante sana Chilu Latest Wear kwa madude makali kama haya. Mzee Carmelo Anthony alipokuwa New York Knicks, au sio bwana? Fika Chilu Latest Wear maeneo ya Temeke mwisho, mtaa wa Likwati, au sio bwana, upate mavitu kama haya, lakini vile vile Kariakoo, mtaa wa Kongo na Pemba. In the meantime pia mtaa wa Mchikichi, fika pale ukaoge, ukaoge. Tunamaliza leo na best dribbling za mwaka 2018. Hebu tuziangalie katika regular season, wadundaji mahiri kabisa ambao pengine wanaweza kumtoa mtu nyonga. Enjoy.
Devastating crossover in the finish.
A ball handling wizard. How did Kyrie get out of that double?
Hit back-to-back threes. Crosses him over down the lane. Durant.
To play in the game. Back and forth. Look at Reggie losing Brewer. Oh, Reggie Jackson.
Boy, there's an Down. Oh, Kyrie masterful inside.
Oh, I was getting ready to say great defense, which it was by Malcolm.